Hakuna stori nyingine, stori ni tiki na boli. Tuliowaleta wote kutoka kona zote, mkaitika tena. Na sasa ni tiki na boli.
Leo tunakuja hivyo, leo tunakuja hivyo wanangu, hodi hodi.
Imefika time ya kujua blue ni ipi na njano ni ipi. Karibu kwenye msimu wa Masoko Cup 2025. Na sasa hivi ni rasmi. Njoo mkamate mwali mapema. Tukutane dimbani, tupige tiki, tucheze boli. Sasa msururu ni mrefu na fomu ni chache. Hii ni taarifa rasmi kwa masoko yote Dar es Salaam. Fomu zinapatikana kwa shilingi 200,000 pekee katika ofisi za Channel 10 na Magic FM, Lumumba Kariakoo, karibu kabisa na kiwanja cha JK Park. Tupigie 0615 396191.
Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli.
E bana, uwezo wa mashabiki, vibe pamoja na kila kitu kinapatikana Tandika. Karibu sana kwenye msimu wa Masoko Cup 2025. Leo niko Kampuchea. Hawa jamaa wamesema wao ndo mabingwa. Yaani nimekuja kwa mara ya kwanza hapa, wamesema wao ndo mabingwa. Unataka kujua Kampuchea ni wakina nani? Huu ni msimu wao wa kwanza kabisa kwenye Masoko Cup 2025. Oya, mwenyekiti tulia, mwenyekiti. Tulia mwenyekiti. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Shwari.
Shwari.
Jamaa ameniambia ni mwenyekiti wetu wa chama cha watu wafupi. Chukua mkono, mimi si unaniona?
Haina noma. Haina noma.
Bisha vipi? Uko salama?
Tuko salama.
Eh bana, Masoko Cup inakutanisha timu zaidi ya 24. Timu tajiri zaidi ndio washikaji wanaitwa Feri. Wanamnunua yoyote wanayemtaka.
Sasa mimi nitaka tu kuongea jambo moja. Kwanza katika kitu ambacho si kilikuwa kinatuuma kuona soko letu la Kampuchea haishiriki mashindano kama yale. Mwenyekiti wetu alivyoleta taarifa kama hii, tukamwambia katika kitu ambacho wamefanya jambo la msingi kwa soko letu ni hili. Kwa sababu kwanza sisi tunapenda mpira soko letu. Umeona? Kwa hiyo sisi alivyoleta taarifa hiyo tukamwambia kitu kimoja. Tukamwambia kama umeleta taarifa ya soko letu kupeleka Masoko Cup, kwanza sisi jambo letu la kwanza sisi tunataka tuje kubeba, sio kushiriki. Sababu kuna kushiriki na kubeba. Sasa sisi malengo yetu tuje kuchukua. Yaani mara ya kwanza, sasa mimi nikwambia kitu kimoja. Kuanzia kule mbele kule mpaka chini kule kuna mabanda sijui mia ngapi, mimi sijui idadi. Ina maana humu moto tukipita kuchukua tu 5,000 5,000, mimi naweza kwenda kumchukua hata Mpanzu Simba. Nikaleta hapa. Bila wasiwasi wote ule. Umeona? Nikaenda anga nikamchukua Pacome sijui nani nikawashanganisha pale Simba. Nitakosa mikombe kweli kaka? Nitakosa kombe? Mimi lile nabeba.
Eh bana, Mpanzu bosi mpya huyu.
Mimi nabeba. Nabeba kombe lile. Masoko Cup ile. Msimu huu.
Eh bana, umetisha sana. So hapa tuna Masoko Cup 2025 mabingwa ndio nyewe. Tuwape hela yenu mapema.
Mapema tu. Tupe hela yetu mapema kabisa.
Mapema leteni kombe.
Sasa sikiliza. Najua kapteni huyu hapa lakini sikia. Kuna jamaa anaitwa Kauzu Waasi. Waasi.
Sawa sawa, tunawasubiri kabisa. Hao wazuri kabisa. Hawasumbui hata kidogo. Tunawataka hata sasa hivi yani. Hawasumbui. Hawasumbui hata kidogo.
Waasi, waasi zama zao.
Hawasumbui, zimeshaisha zamani huko.
Kwa Mpochea ni soko watu wachezaji mara kuna jiamini. Mimi mmoja hapo mchenta cup hata namba 9.
Pasha pasha blaza. Pasha. Pasha.
Namba 9.
Lazima namba 9.
Winga atakaa kuna mmoja anaitwa Frank aka Awi.
Awi.
Namba 7. Golikipa kuna mwamba mmoja anaitwa Fernandez Mavambo kama Ricardo Momo yupo ndani. Bila kuchelewa. Moxi, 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 striker, striker, striker.
Mwenyewe. Tumalize story, tumalize story. Mimi nataka tumalize story. Nitajie kikosi. Endelea kunitajia kikosi.
Ehe, kwa hiyo huyu atakaa wing.
Wewe umesema unazima namba ngapi?
Nitakaa namba 9 uji huyu hapa. Mimi nitakaa Makufoje. Kwa hiyo kuna Teba alafu kuna Steven Mukwala.
Wewe nani?
Mimi nitakuwa Mukwala.
Mukwala.
Ateba huyo.
Huyo.
Kwa sababu sisi
Kipa nani?
Kipa kuna mwamba mmoja akiitwa Kipalala. Yupo humo sokoni humo.
Msuli mnene.
Ana Musa Kamala wa soko Mpochea. Musa Kamala Pimpin.
Yupo humu ndani.
Yupo hapa hapa.
Humu ndani. Na sasa hivi yupo hapa.
Eh bana, sikia. Hapa unaangaliwa na mamilioni ya Watanzania, right? Wewe unaitwa nani?
Bongololo.
Bongololo. Hii hapa tano mwanangu. Bongololo, njoo kapteni.
Kapteni, awi.
Oh.
Awa.
Awi.
Awa.
Bana unazima ngapi wewe?
Mr. Assist. Hiyo assist. Mi uwaga kufunga siwezi.
Sikia, sikia hii. Wewe
Mi uwaga kufunga siwezi, mimi Master Assist. Awa. Aua.
kufunga uwezi.
Mimi nawaachia wauni wangu.
Unautafuta, unautafuta, unawaachia.
Mimi nawaachia tu. Nabwaga. Bwa.
Pasha, pasha, pasha. Hapa mpira upo mwana. Wanakuita nani?
Naitwa Awi, kwa jina naitwa Awi.
Awi. Baba anaitwa Awa.
Awa.
Mwanangu ni Awi Awa.
Awi Awa.
Uchebe wanasema ukimkuta mali mwana uchebe kama huu, shughuli ipo.
Hamna, yani hapa shughuli ipo. Hapa pana kazi. Yani naficha. Yani naificha mali. Alafu mimi natoa assist.
Kufunga uwezi.
Mimi kufunga siwezi ndugu yangu. Mimi natoa assist tu.
Mzee Awi.
Awa.
Kufunga hujui.
Mimi kufunga sijui. Ndugu yangu.
Nikumbushe assist ambayo huwezi kuisahau. Nikumbushe assist ambayo huwezi kuisahau.
Assist ilikuwa kazi moja kwa mabati humo. Tulikuwa tunacheza na Guantanamo. Kitambo hicho. Guantanamo. Nikaificha. Nikatoa pande. Za kisigino, mimi za kisigino ndo nazielewaga sana mzee mwezi. Naua.
Nionyeshe mfano, nionyeshe.
Yaani naua kabisa.
Okay bana.
Sisi hatujaja kushiriki. Kwenye mashindano sisi ndugu yangu kama alivyokuambia ndugu yangu pale mwanzo, sisi hatujaja kushiriki. Sisi tumekuja kuchukua ndoo. Tunataka kunyanyua kwa hapa. Tunataka kunyanyua kwa hapa.
Kunyanyua Awi.
Awa.
Ai. Huyu hapa mzee wangu. Rasta njoo, njoo mwanangu Rasta. Njoo tupi. Ehe. Hii niachie, hii usishike. Hii ya Awi.
Mambo mi safi kama kawaida.
Unacheza mpira?
Mi sana sana.
Lazima ngapi?
Mi namba 9, yani kama Lewandowski vile.
Lewandowski.
Hatari, hatari.
Sasa nitakuja kukuoji tena hii. Hii ni Masoko Cup blaza.
Jua kote hapa ananijua.
Wenzako walizima hivi hivi mabibo.
Natisha, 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 natisha.
Timu ipo.
Unaona mguu.
Timu ipo.
Ipo. Ipo timu tunayo. Na tunatamba na ubingwa tunaleta sokoni.
Nikukumbushe tunashirikisha masoko zaidi ya 24 makubwa Dar es Salaam. Na msimu huu sisi ni tiki na boli. Najua wote lazima tupige kura hapa, au sio? Lazima tupige kura na lazima tucheze boli, si ndio? Sasa wewe ndo umebeba tuseme Temeke mabegani. Tunaamini hii timu inashinda.
Ndio, ndio, ndio.
Nani ambaye unamtamani sana? Soko gani ambalo unalitamani sana?
Yaani sisi yoyote tunachapa yoyote. Yoyote.
Kivuka hivi kuna jamaa wanajiita waasi.
Hapa wamefika. Yaani sisi hapa tunawatuliza. Shughuli ndogo. Yaani
Njoo, njoo tuongee mwanangu, njoo tuongee. Mambo vipi?
Eh bwana, Hii kacha hii.
Hii nini? Hii nini?
Usiogope, sio kama tia nini, sio kama tia nini ya ufundi.
Tisha mwanangu.
Hii kacha swaga.
Nasikia ukizungusha unauza magauni kibao.
Eh bwana tuna pila moja linakuja wewe uje kulisikia.
Naitwa pila gani?
Hilo pila linaitwa chapati.
Pila chapati.
Unageuzwa geuzwa ile.
Umelisema kinyang'ao kabisa. Chapati.
Bwana hii inaitwa Tandika Kampochea. New skills. Ushakuipata hiyo?
Pila chapati.
Pila chapati unakangwa unakangwa afu ile unamalizwa ni. Sasa utachagua mwenyewe ukaushwe ama uunguzwe. Sasa kama muhasi tunakuja na chuma hicho atakiweza kweli?
Yaani ukishapigwa pila chapati unachagua mwenyewe ukaushwe,
Ukaushwe ama uunguzwe. Hiyo inapatikana Kampochea peke yake. Hakuna mwingine. Eh bana, ukipigwa kombola wewe uwe muasi, ulitumwa, uliagizwa, moja tu inaunguza kila kitu, wa nyuma wengine wanakimbia wenyewe. Yaani tumemaliza, huna kaburi. Sasa huyo muasi mwambie akae vizuri. Yani hii balaa hii.
kombora
Yani sisi kama ni Yani kaka tuna mashine ina namba 9 iliyotoka unaiona.
unapigwa afu una kaburi.
Hii shughuli yake baba sio mchezo. Yani inashushwa inapigwa kwa chini. Mali tunayo.
Pila chapati.
Bwana pila chapati. Unageuzwa unageuzwa alafu ile mwisho unaulizwa mwenyewe ukaushwa ama uunguzwe. Yani uchague wewe.
Na hiyo style, yani hiyo mpira unapatikana Kampochea peke yake.
Peke yake.
Sisi usituambie sijui kuna Mbagala, sijui kuna Gongo la Mboto, sijui kuna wapi, sijui Mlango.
Kuna fe.
Mambo si usituambie kabisa. Yaani sisi ndio tulovurugwa. Yaani hao sijui Kauzu, sijui unajua Kauzu eh? Kauzu ni dagaa.
Wasi.
Mwasi ni nani? Yaani Mwasi anakimbia yeye. Yaani sisi tuambie habari ya Mwasi. Tuko fulu basi nondo.
Pila chapati.
Ulinzi bana.
Awi.
Hawa.
Yaani ndio pia chapati.
Mwenyekiti, njoo tuzungumze bana. Mwenyekiti, hebu simama hapa. Mwenyekiti, hao vijana wote wameonyesha wana hamasa ya kutosha kushiriki Masoko Cup, si ndio? Hapo naangaliwa na mamilioni wa Tanzania leo, Channel 10, Channel 10 Plus, utasikika Magic FM, kila kitu kiko sawa. Mpira upo.
Mpira upo na tuna morali. Tunaona mimi soko langu jua sio la vijana, sio la wazee hili. Soko la vijana, tunaona vijana hawa.
Gen Z.
Kizazi kipya hiki. Yaani akina mambo kama hapa kuna muuza nazi, hakuna muuza nyanya, hamna viatu hapa, hapa kuna masela tu hapa.
Hamna viatu.
Maana yake hii timu hii sio ya mchezo hii. Na hilo kwanza ulijue. Kuna watu wengi hapa hatujaleta, jua kuna vita huwezi kutoa silaha zote. Lazima zingine unazificha. Lakini mwisho wa siku wataona. Kwa sababu kwa tathmini ya machinga wafanya biashara, ukitoka Kariakoo Tandika ndio inaongoza. Sasa maana yake sisi lazima tupambane tuonyeshe kama Tandika ni nani.
Kwani kwenye Masoko Cup msimu uliopita Mabibo alikuwa bingwa, akaondoka na milioni 10. Msimu ule mwingine Mabibo alikuwa bingwa, akaondoka. Pale walichezeshwa mpaka wachezaji wa Yanga pale. Wewe unaniambia
Sisi tuna wengi tu wachezaji na tumejipanga kwa sababu
nasikia Mpanzu anakuja hapa, nimehakikishiwa.
kitu. Kwa sababu gani hapa sisi kwanza nikupe siri moja ambayo wewe huijui. Ujue kuna kitu kimoja ambacho nakwambia leo ukijui. Ujue Tandika sisi tuna bahati hapa ya viongozi. Kuna mwenyekiti wa kidogo naenda kwenye chama kidogo. Mwenyekiti wa wilaya Temeke. Ni CCM yuko, ametokea Tandika, ambaye anaitwa Zena Yusuf Mgaya. Unalijua hilo? Maana yake na yeye hatakubali hii timu yake hii izalilike. Lakini nyumbani nyumbani, lakini kuna mtu mmoja anaitwa Mtemvu. Mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam Abbas Mtemvu. Na yeye hii ndio timu yake. Kwa hiyo maana yake hatakubali, atachukua timu hata kama kutoka Mwanza, kutoka mpaka nje ya nchi, ili timu iende. Kwa hiyo sisi tuna watu wengi ambayo wako nyuma. Maana yake usione kama masiara hivi. Hii ni silaha tu ndogo ndio zileta hizi.
Yaani ikitokea mwenyekiti umeambiwa bana uanze, unaweza kuzima namba ngapi?
Mimi kwenye labda ushambuliaji, lakini sio sana sana hivyo kivile kidogo mazoezi tu. Sababu sio mwili wenyewe huu. Ngoma hii ngoma ishaenda. Ishaenda.
Watu wameshiba.
Hii ngoma hii kidogo, si unajua?
Mimi namtaka Mali njoo. Njoo tuzungumze mwana. Mchizi Mox. Mambo hapa.
Sana tu. Shwari, harakati vipi? Mambo mengine vipi?
Fiti.
Fresh kabisa.
Bana tunataka tuzime hapa. Nimeambiwa Mpanzu anakuja.
Yaani hamna tabu yoyote. Mchezaji yoyote tunamhitaji ndani ya soko Kampochera lazima atie maguu.
Mchezaji yoyote.
Wote tunamhitaji ndani ya soko Kampochera lazima atie maguu yani.
Wakati tunakuja hapa timu ya Ilala walisema kama hamna, walituuliza soko gani linaingia kwa mara ya kwanza. Tukasema ni nyie Kampuchea. Wakasema kama hamna hela ya fomu watatoa wao.
Au Ilala.
Ilala.
Sasa wataisoma vizuri sasa. Au sio wameongea hivyo? Wataisoma vizuri. Yaani hapa kila kitu kipo full mkoko yani. Na wataelewa.
Bana kuna timu fulani inatoka Mbagala kamati ya ufundi si mchezo, ndimu mbili tu mtoboe.
Hamna kitu baba. Yaani kuhusu mambo ya dawa. Yaani hapo usiseme hapa zinapumua blaza, hapa zinapumua. Umeelewa? Yaani hapa zinapumua. Umeelewa?
Fanya research hapa mifukoni uone. Achana za kwenye mpira, fanya research mifukoni. Kaka, kwanza dawa usitishie, dawa usitishie.
Swala la
Zungumza mambo mengine blaza, ila sio mambo ya dawa.
jamaa anachosema Ilala ni kwamba we uuzi nazi, uuzi ndimu, sayansi ya mtumba haipo.
Na sisi swala kusema tuvunje nazi na mnevi si mambo yale si hatuna. Unaona? Na nazi sio wewe kwanza ukitaka kujua nazi sio kitu kizuri. Nazi wewe nenda kavunja hapo na muuni akipita anaokota anatafuna vile vile, alafu unasema hapo una uchawi kweli. Uchawi unatafuna. Unaona? Yaani kila kitu hapa full kabisa. Oya Ilala litambue hilo. Nyuki wanakuja. Yaani fahamu kabisa kuna watu wanaingia mwi. Wewe mwenyewe utapiga saluti yani. Umeelewa? Na nazi kama nazi kwa ajili ya mboga. Wewe aliyokuambia nazi wanafanya uchawi na wewe ukiamini nazi kama utafanya uchawi, wewe unavunja nazi au unakuja tunaokota tunatafuna. Umeelewa? Yaani uchawi pesa, ukiwa naye amkala ndo kila kitu yani.
Chawi pesa.
Uchawi pesa.
Bana umetisha sana mwanangu. Hii hamasa noma sana. Hii timu unayoiona hapa, watu wote hapa wameniambia Pesa zao hawaziweki kwenye vibubu, wanaweka CRDB Bank. So sisi tunashukuru sana CRDB Bank kwa kusimama na sisi kwenye msimu wa Masoko Cup 2025. Kila mtu kachafukwa hapa. Watu wote wamechafukwa hapa. Au sio? Na hii hamasa ambayo unaiona, hao wameingia kwa mara ya kwanza kabisa kwenye msimu wa Masoko Cup, lakini kauzwa asi, umeambiwa, na nimesikia watu wanachukua ubingwa hapa. Bana, nasikia kuna jamaa amesema mnapiga pira kama Arsenali.
Yaani hatari kama Arsenali, kama Arsenali, umeelewa? Kama Arsenali, yani
Hapa unapigwa mpira chapati, unachagua mwenyewe iungue ama iive. Oya, makofi kwa panki la msemaji.
Bwana vipi?
Mambo vipi?
Shwari inakuwaje?
Kama bana, nakuita nani?
Kama kawaida. Bana mimi naitwa Nisani. Nisani. Nisani.
Nisa.
Yes.
Umesema?
Daladala zote za Nissan za kwake huyu.
Awi.
Awa.
Bana, kuna mwanangu Kimo anasema amekufanania yaani kama Shabaranks fulani hivi.
Inawezekana kwa sababu watu wawili wawili bwana.
Niambie, msimu wa Masoko Cup 2025 umeingia kwa mara ya kwanza. Mpira upo?
Sina shaka juu ya mpira. Nina uhakika kwamba tumejiandaa na tuna uchungu wa kuingia kwenye ligi hilo. Kwa hiyo hatuna mashaka na hilo.
Soko lolote.
Yaani tunapambana nao. Yaani unyama unyama tu. Wajiandae. Sisi hatuna wasiwasi yoyote.
Kuna jamaa ameniambia hapa bana, mkichangisha buku 5 5 tu hata mpanzu anakuja hapa.
Tena sio buku tano tano tu. Sisi sio wakulima, sisi ni wafanyabiashara. Tuna uwezo wa kuchangia hata 20 20. Na watu tunatoa. Kwa sababu lengo letu litimie lile tunalolihitaji. Kwa hiyo wala hilo halina shaka lolote.
Bana, haya ndo maskani yangu hapa ni Tandika Camp Chair. Yaani Tandika nyingine wamesema tuifute, tunajua Tandika moja, Camp Chair. Ubatizo umefanyika leo. Njoo, njoo. Wapige, waambie wanaotumia jina la Tandika.
Watafute majina mengine. Tandika itabaki kuwa moja. Huwezi kusema Tandika ziko tatu, nyingine iko wapi? Tandika ndio hii Kampochea. Hao wengine wewe wamefuata ule ukubwa wa jina, kwa hiyo wanataka kutumia ile jina, lakini Tandika ni moja, Tandika ndio hii Kampochea.
Imefika time ya kujua blue ni ipi na njano ni ipi. Karibu kwenye msimu wa Masoko Cup 2025 na sasa hivi ni rasmi. Njoo mkamate mwali mapema, tukutane dimbani, tupige tiki, tucheze boli. Sasa msururu ni mrefu na fomu ni chache. Tuko Tandika Kampochea na sasa hivi tunaongea na kina mama. Kina mama wanasema hapa kuna balaa, yani kuna moto mkali. Sema mi naona kama hamna moto.
Pana moto hapa, yani moto wenyewe wewe mwenyewe kama unavyotuonea. Na hali yetu hii unavyoionea.
Kweli?
Yani kama tupo uraiani fulani, yani kama hatutumikii kusema hizi ni wajasiriamali, tupo vipi?
Kama nyumbani.
Yani tupo kama nyumbani.
Kwa tuseme soko lenu linashindana na masoko mengine 24. Mnaweza mkashinda?
Hatuwezi kushinda kwa kutokana soko letu jinsi lilivyo.
Lakini kushindana kwenye Masoko Cup mnataka kushindana.
Tunataka kushindana.
Na mmeingia mnashindana.
Na tunataka tuingie na tumeingia.
Mabibo wamesema yani watawafunga mbaya kabisa.
Na sisi yani ndio tutawafunga mabibo.
Kweli kweli.
Kweli hiyo, mabibo tunawafunga.
Sema mabibo soko tajiri kuliko nyinyi.
Sisi kule soko tajiri, lakini sasa kwenye michezo hakuna soko tajiri. Unadipenda na mtu jinsi unavyopambana.
Michezo. Leo bana wanakuona watu wengi sana kwenye TV, si ndio? Wewe unatamani kama mkishinda ile pesa ambayo mmeshinda ifanye nini kwenye soko?
Yaani tukishinda sisi tunatamani ile pesa yani ije tuoboreshe kieneo chetu cha biashara kionekane kama sisi wajasiriamali fulani hivi ambao
Fanye nini? Walete wateja wafanye nini?
watujengee, yani watuoboreshe ili soko kwa kulingana jinsi lilivyo. Hata kama watakavyoangalia, wataangalia huyu mtu alikuwa katika uswahilini gani, mbona papo hapa hapa sokoni au nauza, lakini kivyo hivyo, sio kivile kama unavyosema mtu.
Kwani hapo ubwabwa uuzi?
Hata kama aliyetoka kula anaangalia da pale niende. Yaani mtu mwingine anahisi niende nisiende, niende nisiende.
Mimi ngoja nimfuate yule kule, mimi namfuata kule kule. Akipakua huku huku ubwabwa mimi naufuata ubwabwa huku huku. Mama hapa ndo huu ubwabwa kama shilingi ngapi?
2000.
Huu 2000. Hapo unautia nini na nini?
Nyama, marage, kisamvu.
Kumbe ubwabwa elfu kampochea yenyewe.
Hii ndo kampochea.
Na wateja hapa kibao.
Kiwateja kibao.
Bajaji si zipo.
Zipo tunauza.
Lakini kufungwa fungwa mpira na nini, wewe umesikia wanashika.
Tunaanzaje kwa mfano? Watufunge.
Hawezi.
Hawezi.
Kabisa.
Kabisa.
Stili wamesema wakiwafunga na msiende kuchukua bamia pale.
Pange.
Wamesema wakiwafunga msiende kuchukua bamia.
Tunaona tunatamba nao.
Mpira mnao?
Na tunatamba nao.
Bana, hiyo imemaliza bana, bi mkubwa akamaliza. Hii ni Tandika Kampochea. Tumemaliza na kina mama wamepiga story kidogo hapa na nini, tunakutana uwanjani. Mimi nitarudi tena hapa kuja kuangalia process ambayo imeendelea vizuri. Mwenyekiti unasemaje?
Nyingine ya kumalizia, kama mnavyoona hali hii, na sisi tuko tayari kuendelea kushindana na kombe tutachukua bila shida yoyote, na tunawaambia hizo timu zingine wajipange kama unavyoona hivi. Hivi sasa hivi maisha, sababu tunaona kwa wapo kwenye pika pika za kufanya biashara na nini, lakini watu wote wana hamasa. Iko tuko tayari kwenye mapambano haya kushiriki na kushinda, sio kwa sio kushiriki na kushinda. Lengo letu kuchukua ubingwa.
We kama mwenyekiti, hali ya hapa ikoje?
Hii hali kidogo tunaona kama kidogo na changamoto hizi batibati kwa malishe huku. Kwa hiyo kama kuna nafikiri kama kuna wadau kidogo wanataka tusaidia kidogo kwa ajili ya kuboresha boresha kidogo kwa ajili ya chini hapa kidogo, ili kuleta mandhari mazuri kwa wafanyabiashara wangu hawa, ili maisha mengine yaendelee. Kwa sababu lengo ni kujenga, kwa sababu sisi tuko chini ya Chama cha Mapinduzi na mimi mwenyewe ni kada wa Chama cha Mapinduzi, na wote wamesema mwaka huu mitano tena kwa manani, kwa Samia, kwa mbunge, kwa diwani, zote kwa CCM.
Bana.
Kwa hiyo sisi soko letu halina shida, lipo tulivu, limetulia, halina Chadema, halina Kafu, halina nani, hapa ni CCM tu kwa kwenda mbele. CCM oye!
Bana, umemsikia kada hapo. Mimi namaliza hapa, naenda kuwashtua washikaji wengine, nafikiri majibu yao watayapata. Oya Mabibo, Tandika waasi, feri, mmechimbwa mkwara official na akina baba na akina mama. Tukutane uwanjani.
Hakuna stori nyingine, stori ni tiki na boli. Tuliowaleta wote kutoka kona zote, mkaitika tena. Na sasa ni tiki na boli.
Leo tunakuja hivyo, leo tunakuja hivyo wanangu, odi odi.
Imefika time ya kujua blue ni ipi na njano ni ipi. Karibu kwenye msimu wa Masoko Cup 2025 na sasa hivi ni rasmi. Njoo mkamate mwali mapema, tukutane dimbani, tupige tiki, tucheze boli. Sasa msururu ni mrefu na fomu ni chache. Hii ni taarifa rasmi kwa masoko yote Dar es Salaam. Fomu zinapatikana kwa shilingi 200,000 pekee katika ofisi za Channel 10 na Magic FM, Lumumba Kariakoo, karibu kabisa na kiwanja cha JK Park. Tupigie 0615 396191.
Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli.